Watanzania wetu hawa tutawatetea kuanzia mwaka 2024 mpaka 2025. Lakini leo tukiangaliana hapa wote ni wazee, kijana hakuna. Maisha magumu, memory hazisomi. Watu wamechanganyikana kwenye hii nchi. Nchi imekuwa ya wenda wazimu. Kila unayekutana naye anaongea peke yake, unajiuliza kuna nini? Anasema serikali mshanichanganya. Nini kifanyike? Ndio maana leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tuko hapa. Nataka niwaambieni wale ambao hawaelewi na hawajui, vyama vya siasa vikiacha kuzungumza kwenye taifa hili, tutakuta mmezikwa vichwa chini miguu juu kwenye hii nchi. Maendeleo yako wapi mnayoyataka? Nani atayaleta? Serikali ya CCM ina wabunge, bunge la Jamhuri ya Muungano wote ni la Chama cha Mapinduzi. Halmashauri zote za Tanzania ni za CCM, vijiji na vitongoji vyote ni vya CCM. Hebu nikuulize wewe ulioko hapa, una nini wewe? Una nini? Ukisikiliza bunge unaweza ukatamani uzime TV au ulipiga ngumi upasuka uende kwenye maisha yako mengine. Watu leo hawasikilizi bunge, ni upuzi. Mama ameupiga mwingi. Hivi mimi mamangu nitamuhitaji? Mamangu anaitwa na nani? Na mimi nina mama. Huyu ni rais. Yupo kwa sababu ya kutuongozea mustakabali wa nchi yetu, sio mama yangu. Wanaume wamechanganyikiwa kwenye nchi kwa sababu ya njaa njaa tu. Mama, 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 mama. Leo wanaume baada mvae masuruali, mvae t-shirt mpendeze. Leo mnaletewa vitenge vyenye sura ya mwanamke mwingine. Na mimi na mwanamume huko hapa, kama ni mume wangu ukalivaa t-shirt lenye sura ya Mama Samia, unaenda kumuoa huyo huyo, mimi kwangu natoka. Puzi kabisa. Puzi kabisa. Upuzi kabisa kwenye taifa letu. Upuzi. Leo wanaume wameshoneshwa vitenge nchi nzima. Ukienda mwanaume amemvaa kifuani mke, mwanamke, unajiuliza Mungu wangu, hili taifa la wanaume au ni vichaa? Badala waletewe maendeleo ni kwa sababu ya njaa. Leo wanaume wanashoneshwa vitenge vyenye sura ya mwanamke na mwanaume yumo hivi. Kazi ya mume wake na mwana Mama Samia ni nani? Watoto wake, familia yake, ndugu zake wavae sura ya mwanamke wao. Hivi wewe mume wangu unavaa sura lenye picha ya mwanamke unaleta nyumbani kwangu na kufulia nguo na kulisha na kuvisha na kuogesha na haki ya Mungu nalichoma. Hauwezi kulileta mimi. Wamama nao wamo. Mama nao nalikanga lenye picha ya mwanaume mwingine na baba naye analisura la mwanamke mwingine. Yaani nyumba yote inachanganyikana. Nani amuulize mwenzake, wewe umevaaje? Wewe umevaaje? Hayupo. Mwanaume anakimbiza samaki kutoka Chankoro, analeta Katoro anakamatwa. Mwanaume anaenda mgodini, watu wanapigwa risasi, wanauawa kwenye migodi. Ni nani anachimba leo hapa tukiulizana hapa? Leo nawaambieni wanaume wote wa taifa hili, wachimbaji wanaume kwa wanawake, waunda vikundi. Leo sasa hivi wako pale wametengeneza nyama, kisa watu wasije kwenye mkutano wa Chadema. Nawaambieni, nisikilizeni vizuri. Tarehe ya leo muiandike. Tarehe ya leo muiandike. Hakuna watu wajinga duniani kama CCM.
Za ukweli hizo mtakiwa wapata watu wa mbali.
Hakuna watu wajinga duniani kama CCM. Kama wanahitaji hili ligi likae vizuri, wakubali wabadilishe sheria na kanuni na utaratibu za katiba yetu ya nchi, halafu twende front tukaone. Twende front tukaone. Sasa nyinyi mna rais, mna mbunge, mna madiwani wote, vijiji na vitongoji vyote vya kwenu, mnaogopa nini? Yaani ka Chadema ni ka Chadema tu, kaneno kadogo sana ka Chadema. Lakini serikali imewaka moto, haijui hata maana ya Chadema. Hapa kuna watu wako hapa Katoro, wako kwenye maduka. Kuna wafanyabiashara mbalimbali wako hapa. Kuna wana CCM mko hapa. Kama ungelikuja mwaka 2008 hapa, usingeweza kukanyaga hapa. Usingeweza kukanyaga hapa Katoro. Lakini ili marehemu Masemula tukalichagua, tukampigia kura tukachagua. Chadema ikaongoza, watu wenye gongo uza, tumbaku uza, bangi uza, kama na mke mzuri uza, mgambo wote ondoa kwenye vituo. Watu wakafanya kazi zao kwa uhuru. Katoro leo inanemeka ni kwa sababu ya utawala wa Chadema. Tukakabakiza kaeneo kamoja ka CCM pale Buseresere. Tukaondoa beria zote, Chadema wakatupa nafasi pale, tukaongoza, tukawa wajumbe wa serikali ya kijiji. Leo ukitoka hapa mpaka Gamwimba watu wamejenga manyumba, wanaishi kwa amani kwa sababu ya utawala wa Chadema. Kuna majitu mengine yanatoka huko yanaletwa na mbio za mwenge yanashushwa hapa. Mimi ni CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi, ni kofi, tutakutana mahakamani. Pumbavu wewe.
Waambie dada, waambie.
Tumeshachoka kwenye taifa hili. Ni nani atakayewasemea nyinyi? Ni nani atakayezungumza na nyinyi kwenye nchi hii? Tuacheni uoga, tuungane. Kama Watanzania Ya nini? Una faida gani kwenye taifa letu? Kwa nini usitafute miaka 15 ya kuishi alafu ukapigwa risasi ukafa ukazikwa ukakumbukwa kwenye taifa hili, kuliko kufa ukatafuta miaka 50 ukafa alafu baadaye ukazikwa kama mzoga? Kenya watu waliandamana pale, vijana wakaingia kwenye nyumba za bunge, wakala chakula chote kikaisha. Wakasema tunahitaji mswada wa katiba urudishwe kwa wananchi wote. Mswada bungeni uliondolewa. Rais akatoa amri, ondoeni mswada bungeni, ulete kwa wananchi wajadili. Shilingi 500 kutoka, yani mkate unapanda kwa 1000, ulikuwa unauza 1000, mkate umepanda kwa 500, yani wameongeza shilingi 500 ya kodi kwenye mkate. Vijana wakaandamana. Hapa nyinyi mnashindwa nini? Hivi Chadema tukiandamana tunapata nini? Mimi nitamani hata Mheshimiwa Lissu angetoka tu gerezani tukasema sasa Chadema, hebu wote tuwe raia wa kawaida, sisi muendelee mpaka miaka 10,000. Tuone mtaishije kwenye nchi. Kuna watu hawajui maana ya vyama vya siasa. Litoke ni Chadema tu waende huko, haujui. Chadema leo ikiacha kusema leo hapa, hakuna atakaye kanyaga hapa. Hayupo. Watu wako humu kwenye maduka humu, wafanya biashara humu, wanajua, wanaelewa, wana siri mioyoni, mioyo yao inauma, ni kwa sababu TRA zinachukua mali ambayo sio zao, wanajua. Je, nyinyi ambao kila siku mnakula kwa kukimbia, unatoka hapa unaitafuta Chankorongo, unatoka hapa unaitafuta Mwanga, unatoka hapa unaitafuta Runzewe, unatafuta chochote ambacho ili familia yako iweze kula, wanakunyang'anya. Leo mimi ninachovijua, ninajua kwamba hawa magemu wa mkaa, ninajua hawa magemu wa mkaa wanatakiwa waende kwenye mapori wazuie watu. Watu wanatoka kule wapi Ngara, anakimbiza mkaa, anaenda Geita, anapita hapa na kibali na kila kitu, akija hapa anakamatwa, ananyang'anywa mkaa wake. Unategemea mtu huyu ukimnyang'anya mkaa atafanyaje katika maisha yake? Kama nyinyi serikali ya CCM hamtengenezi chuki kwenye mioyo za Watanzania. Unamnyang'anya gunia moja la mkaa wakati huko amemwacha mke wake hana kazi, mwanamke yuko nyumbani, ajira hakuna, umemsomesha lakini hamna kila kitu. Leo unamnyang'anya kila kitu chake. Unategemea hila na utaipeleka wapi? Mlijua ni nani alijua kwamba kumbe kwenye hili taifa hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu? Hayupo. Tunawaomba sana wachungaji, tunawaomba sana mashehe, tunaomba sana wapadiri waendelee kwenye taifa hili kuliombea, na sisi kila mmoja mwenye uwezo aende kwenye eneo lake afike maombi. Leo mwenyekiti wetu wa chama taifa Antipas Lissu yuko ndani, kesi ni ya ugaidi. Leo yuko gerezani, makamanda wadogo wadogo wako nchi kavu na majini, wanapiga mzigo, wanapeleka sera za Chadema, wanapeleka no reform no election kwa wananchi. Hatutashiriki uchaguzi. Unapeleka mtoto wa nani akagombea udiwani, kesho watamteka. Unampeleka mtoto wa nani akagombea ubunge, kesho kutwa atauawa. Unampeleka nani? Leo wanahitaji kuwa kwamba wao kwenye mioyo zao ndo wameweka karatasi, wamemaliza kwa Mungu ili wabaki wanasema. Lakini vilio hivi kwa Watanzania, mioyo yao inapounguruma na kuumia, kuna yatafika mwisho, hakuna aliyeko juu ya haki. Hayupo, hayupo, hayupo. Kama leo Magufuli angekuwa juu ya haki, leo angekuwepo. Yuko wapi? Sangeliweza kununua watu wote, akamwambia Mungu, mimi natoa zaidi ya bilioni 10,000, mimi ni sifa, akanunua uhai, lakini ameshindwa, akaondoka. Wao wanakuja wanakuwa nani kwenye taifa hili? Nchi inauzwa kama njugu mawe. Ni nani? Nani anajijua hapa kesho? Hatima ya kesho haipo. Lakini leo unafanya mambo ya kiburi. Watu ukiwaambia nenda Chankorongo kule leo, nenda Mwanza, nenda Mganza, pita kwenye bandari. Juzi nilikuwa nimeenda Goziba. Kisiwa cha Goziba unatembea zaidi ya masaa 28. Unaondoka saa 10 jioni, unafika kesho yake saa 11. Lakini watu wake wale nilitamani nitafika pale niye samaki. Ni manchima ndo yamejaa pale, hakuna samaki. Watu wanavua kwa mkataba. Leo ziwa Victoria ukienda Mwanza pale, watu wamefunga vitalu kwamba ni kikundi cha watu watano. Yaani ukisimama pale Kamango ukaangalia, unaweza ukafa.
Eti wanatega samaki kwa vikundi, ziwa limegawanyika,